Years. Don't tell us to go to the streets. We are not fools.
Government does not negotiate with terrorists. Kama utaenda maandamano, sababu nimeambiwa umepanga kuharibu mali ya watu, mmepanga kulinga mawe, mmepanga kufunga Mombasa Road, ati watu wa Ukambani wakitoka huko wasiingie Nairobi, mmepanga kufunga Ngong Road, mmepanga kufunga Waiyaki Way. Raila Odinga, we want to tell you that government does not negotiate with terrorists. Tungependa polisi, kama kuna mtu yoyote ataharibu mali ya wananchi, huyo mtu achukuliwe hatia, na kama ni Raila mwenyewe atapeana oda watu waharibu mali ya wananchi wa Kenya. We want to say, Raila Odinga, you are not above the law. We shall arrest you na utapata ile kichapo mwananchi wa kawaida anapata akiharibu mali ya watu.
Na baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya Ukambani wamemrai kinara wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano ambayo amepanga siku ya Jumatatu, wakidai itaathiri hali ya uchumi nchini. Viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa seneta wa Kitui David Musila wamesema kuwa licha ya kuwa Kalonzo Musyoka yuko kwenye muungano wa Azimio, ni dhahiri kuwa Ukambani wanaunga mkono maandamano, wakisema itazorotesha hali ya uchumi Ukambani. Vilevile wametaka serikali iliyopo kupewa nafasi kufanya kazi na kutekeleza wajibu wake.
Kwa sababu Uasin Gishu tumewahi kupitia mambo ya taharuki hapo nyuma 207 na 208. Sisi hatungekubali kusafiri kwa hiyo barabara tena, kwa sababu watu waliumia, mali ikaharibiwa na wengine wakapoteza maisha yao kwa sababu ya mambo ya siasa.
Mass action ni kitu sisi wazee wa Uasin Gishu tunaelewa sana. 0708 tuliona vile mass action inaweza kuharibu nchi, na hatutaki tena kusikia hiyo neno mass action. It is poisonous to us and to every Kenyan. Mass action haina control. Mass action haina macho. Mass action haina masikio. It can do anything.
Mara hii nafikiri election ilifanyika. Baada ya election Wakenya waliamua rais tulipata. Raila akasema ya kwamba yeye hajaridhika, akaenda kotini.
Na vuguvugu la Jenga Mkenya kupitia kiongozi wake Reuben Kigame limetangaza kuwa chama chao kitashiriki maandamano ya amani siku ya Jumatatu. Akizungumza na wanahabari mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Kigame ameongeza kusema kwamba wanachama wake wamethibitisha kushiriki maandamano hayo kwa sababu zinazomhusu mwananchi. Kigame pia ameilaumu serikali ya Rais William Ruto zaidi kuhusiana na uteuzi wa makatibu waandamizi.
We want to make it clear that we will join the Monday protests, but only for citizen-centered reasons. We are not interested in Azimio's electoral reasons for the demonstrations because it is not Azimio or Kenya Kwanza that should be in government today. Today, the government that should be in office is that of more than 8 million voters, 8 million of them, whose candidate was not on the ballot and who did not see a reason to vote. Indeed, there are many others within Azimio and within Kenya Kwanza that agree that Kenya is ripe for new leadership. Not allow the government to appoint 50 CASs where only 23 are required. We shall not sit and watch youth drop out of college, go without jobs and without food, and where we have the increase of fuel prices every month.
Tuachane na masuala hayo ya maandamano sasa, tuangazie masuala ya wanyamapori ambapo katibu katika wizara ya wanyamapori Sylvia Museya Ameanzisha mradi wa wanyamapori na binadamu sehemu ya Amboseli, kaunti ya Kajiado, utakaofadhiliwa na serikali ya Ujerumani chini ya usimamizi wa shirika la uhifadhi la WWF. Mradi huo wa muda wa miaka 3.5 kwa kima cha shilingi milioni 424 utasimamiwa na WWF, wakfu wa hifadhi ya Amboseli, kituo cha uhifadhi barani ACC na shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS. Akizungumza kwenye sherehe ndogo ya uzinduzi huo, Katibu Museya aliwahimiza mashirika hayo kuipa kipaumbele swala la uhasama baina ya wanyamapori na wanadamu na kuimarisha upatikanaji maji kwa wanyamapori na binadamu hususan maeneo hayo.
Sema water must be provided for wildlife. Na mimi nataka kuambia WWF and all our partners here today, when you do project designing, please include water inside protected spaces. Ndio wanyama wakae ndani ya mali wanafaa kukaa na wanadamu wakae nje. Sababu hata tukiweka budget kiasi gani ya maji ya mifugo, maji ya wanadamu, maji ya ukulima, tutapanda na ndovu watavuna.
This project, which targets dryland forest landscape restorations, will contribute immensely to enhancing resilience, support community livelihood and income generation, as well as provide effective mechanism for resolution of human wildlife conflict.
So hii project is a green corridors project. We don't want to think about kwanza conservation. Conservation will be one of the outcomes. Lakini we must attend to the needs ya akina mama, akina watoto, wazee na jamii ya hapa. If we do that collectively, and there is no reason to fail, because as we are here all, Principal Secretary and the team that is here today, if we can't, if this team cannot do it, the national government is here, county government is here, state departments are here, government agencies. If we cannot do it, hakuna mtu anaweza kufanya.
It is good to see that Unganisha is really wanted here in Kenya and in Tanzania, in the governments, and hopefully by the people living on the ground of the program area, and that they benefit. It is important that the program is nothing from the outside, but your program and an instrument for you to make things better. And I'm sure you will. And Germany is glad to contribute to this as a partner.
Wasomi na wanaharakati wa haki za binadamu kutoka nchi jirani ya Sudan Kusini waliandaa kikao na wanahabari jijini Nairobi kuihimiza serikali ya Rais Salva Kiir kumfungulia mashtaka mwanaharakati Maurice Mabior Awijok aliyotimuliwa nchini Kenya kwenye kitendo ambacho wasomi hao wanadai kuwa ilikuwa ni ushirikiano kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Sudan Kusini. Wasomi hao wanadai kuwa Maurice Mabior amezuiliwa bila sababu zozote.
This statement is titled Solidarity Statement. Maurice Mabior Awijok must be released or taken to court. The Senior Youth of South Sudan is an umbrella of the Kenya educated South Sudanese professional, opinion leaders, political activists that clamors and campaign for peaceful coexistence, good governance, human rights, particularly the rights of political prisoners in South Sudan. We gather here before you today to express and resolve solidarity with the fellow patriot, Comrade Maurice Mabior Awijok, who was kidnapped and subsequently deported to South Sudan to face arbitrary detention, torture, and or death, as happened to previous deportees. Comrade Maurice Mabior's deportation followed the barbaric attack and invasion of his home at Kangundo area, allegedly by the Kenya Security Forces on 4th February 2023. Maurice's deportation was a flagrant deprivation of his fundamental rights in contravention of numerous domestic and international law. This act of deportation of refugees and asylum seekers is a gross violation of the Kenya Constitution 2010, the Kenya International Crimes Act 208, and the Rome Statute that makes deportation a crime against humanity.
Na taarifa hiyo inayofungamana na taifa la Sudan Kusini, tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo, mtazamaji.